Kocha Pedro, hatuna ukaribu wala hatufahamiani. We ni kocha wa mpira ila ni mgeni kwenye hii nchi, kwa hiyo hatujui tabia za wahafidhina wa nchi hii. Kocha, mashabiki na wanachama wa hiyo klabu wanajua kuwa klabu yao ni kubwa na hivi karibuni wamepita makocha wengi kabla yako. Wewe kuna makocha walifanya makubwa na Yanga leo hii, lengo la kukuleta wewe ufanye makubwa. Mashabiki asilimia kubwa na viongozi hawataki sana mambo ya muda, ndiyo maana walimtimua Folz ukaletwa wewe. Wananchi kutoka Twiga na Jangwani wanataka matokeo kesho kuliko kitu chochote. Pedro, huna muda mrefu na timu, inawezekana hata hujapata first 11 yako, ila we kesho nenda kashinde, kashinde tu hiyo mechi, nenda kacheze mpira malengo, ili wananchi wapate alama tatu. Pedro, mashabiki wa huku ni tofauti na huko ulipotoka. Yaani mechi mbili tu wakiona haueleweki, ndugu zangu kutoka Twiga na Jangwani wataanza kufanyia pressing urudi ulikotoka. Kama huamini maneno yangu, mtafute Folz. Kesho wala usilete mbwembwe, kapange full nondo, hata ukipoteza wasikutolee maneno. Mimi raia mwema nimeamua tu kukushauri mapema, ila katika yote hayo usithubutu Pacome atokee sabu. Huyo ndo roho yao kwenye hiko kikosi. Mimi ni Liz wa Sport. Hadi wakati mwingine, uwe na wakati mwema mtazamaji wetu pia. Kabla ya hapo, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu kemkem za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikumbuka kuwa kesho Young Africans inashuka dimbani ikikaribisha AS FAR Rabat ya kutokea Morocco, mchezo wa hatua ya makundi, mchezo wa kwanza kwa Young Africans na AS FAR Rabat, mchezo unaoanzia nyumbani kwa Young Africans. Mchezo utapigwa majira ya saa 10 kamili jioni katika uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar. Endelea kutufuatilia, subscribe channel yetu. Mimi ni Liz wa Sport, hadi wakati mwingine, bye bye.